Na mchungaji shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Mchungaji, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu sana.
Shalom shalom.
Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu anatenda wakati wote.
Mungu anatenda sana sana.
Yes, mchungaji, tunamwona semaji la timu yenu yupo chaka tuchaka kupinga jezi feki. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika hivi sasa, wanasema wao wangekuwa mbele. Kwako wewe unaizungumziaje hili?
Kila kitu kinapangwa. Inawezekana wao waliona kwamba wakienda kutakuwa na impact kubwa kuliko labda mainfluencer wa Simba wangeenda. Kitu kinachofanyika ni kile kile tu.
Ndio.
Hata kama tungeenda sisi ni kile kile. Wameenda wao, kitu ni kile kile.
Ndio.
Kwa hiyo yote yote ni kumshukuru Mungu. Ukiona jambo lolote lile wewe hujashirikishwa au hujakuwepo, ni kushukuru Mungu. Na watu ambao tushukuru kwa kila jambo.
Ndio.
Yeah.
Kwa wanaukosea uongozi kwa kile ambacho wanakifanya kwa hivi sasa.
Hapana, ni maoni ya mtu au ni maoni ya mtu binafsi na maoni yake na muono wake kwamba ameona labda angeenda yeye labda angeongeza kitu. Ndio vitu kama hivyo. Lakini kitu kinachofanyika ni kile kile. Issue nzima inayotakiwa ni watu kwenda kuuza jezi.
Ndio.
Kuna kuambia watu wasivae jezi feki. Na ndio kitu ambacho ameendelea anakifanya. Hata sisi tungeenda tungekuwa ni hilo hilo tu. Sema tu labda kwenye kuelewa na ndio shida kidogo
Ndio. Juzi tumeweza kuona injinia pamoja na viongozi wengine wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania wameweza kupata teuzi mbalimbali kunako shirikisho la mpira duniani FIFA. Watu wengi wanauliza, vipi mbona wekundu wa Msimbazi Simba hamumpongezi injinia?
ndio wale alikuwa ni matakwa ya mtu na jinsi anavyojisikia. Unajua huwezi kumlazimisha mtu ampongeze mtu. Ni mpaka atakapojisikia.
Yeah.
Ila mimi kama mimi nishampongeza. Kwa sababu mimi nilimuombea nikamwambia atafanikiwa na mambo yanazidi kufunguka. Nilimwambia atafanikiwa kwa ile tukio la yule bubu kwenda kumzika siku ile. Mimi niliniingia mimi kama mimi. Msinichukulie kama Simba, nichukulie mimi kama mimi.
Ndio.
Kama mchungaji niliingia nikasema amefanya kitu kikubwa sana. Kwenda kumzika mtu ambaye ni mdogo sana, mtu ambaye hana jina, na akaonyesha jinsi gani tunatakiwa viongozi wawe vile. Nilipongeza sana. Nikasema na Mungu atambariki. Hatujamaliza wiki ndo kapata uteuzi huo kutoka CAF. Tunabidi tumpe hongera. Na nikwambie kitu, mtu akifanya jambo zuri halijalishi kwamba yuko upande upi, lazima tumpongeze. Hata angekuwa ni Azam, angekuwa ni wapi, angekuwa ni Yanga, angekuwa ni Tukuyu, lazima tufanyeje? Tumpongeze jambo zuri. Uteuzi ni kitu kizuri. Ikifikia hatua mtu kama yule anasimama katika mashindano ya FIFA, yani anapewa ujumbe wa FIFA ya upande wa wanaume, ni heshima kubwa sana ameipata. Hata Karia kapata. Umeona bana? Sio eti yule rais wa chama cha Burundi naye vile vile kapata.
Ndio.
Umeona kila mtu kapata kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni jambo zuri na tumwombee Mungu azidi kugrow zaidi zaidi hapa alipo. Ni jambo zuri sana.
Ndio. Ni jambo zuri.
Sana.
Mchungaji, wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki baada ya mapumziko kupisha kalenda ya FIFA. Simba anaenda kucheza na Al Hilal Omdurman. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako, unaenda kuwa ni mchezo namna gani kwa mwalimu mpya?
Ni mchezo wa kwenda kujipima. Mchezo wa kwenda kujipima una mambo mengi. Pale kinachofanyika ni kwamba mwalimu mpya naye anataka iangalie timu, aangalie wachezaji, ajue jinsi gani, sehemu gani ambapo anavuja, sehemu gani ambapo inabidi aplace mchezaji. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kujipima, ni mechi ambayo haina pressure, ni mechi ambayo wachezaji wanaenda kuonyesha kile walichonacho mbele ya mwalimu mpya. Ni jambo zuri ambalo tunaenda kuliona siku hii ya leo jioni. Yeah.
Unaenda kuona jambo zuri.
Yeah.
Unaenda kuiona Simba ikiwa imejipata zaidi.
Yeah, tunaenda kuiona Simba ambayo ina mabadiliko makubwa kuanzia benchi la ufundi. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na manager benchi la ufundi. Kwa hiyo manager huyu anaenda kutuonyesha kitu kipya. Ukiangalia mechi tuliocheza Gaborone na mechi ambayo tumecheza Dar es Salaam, yule mwalimu anaonyesha na kitu, na ndio maana Simba wakamchukua. Ni mwalimu ambaye anaonekana anafunguka sana.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye anashambulia muda wote. Ni tofauti na mwalimu aliyepita. Mwalimu aliyepita alikuwa na jambo lake, lakini mbinu ziliisha. Ikafikia hatua Simba ikawa kama sasa hana mbinu mbadala tena kuivusha Simba. Kwa hiyo ni lazima tutafute kocha. Kocha tuliyempata ni kocha ambaye atatuvusha hapa tulipo. Na malengo ya Simba ni Simba kwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Ndio malengo hayo. Ni tofauti na wenzetu, malengo yao ni kuingia makundi. Kwa hiyo sisi tuna malengo makubwa kuliko Yanga Afrika. Ndio maana tukamleta kocha ambaye kidogo anaonekana kwamba ana kitu. Kitu gani? Timu iwe inashambulia muda wote. Na tumeona Matola alivyoshikilia timu kwa muda mfupi tu, tumeona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo akiungana na manager huyu, timu tunaona ita grow, itafanya vizuri zaidi, hasa kwenye mashindano ya ligi ya ndani na klabu bingwa barani Afrika.
Hapo mwazungumzia watani zenu Young Africans, inasemekana ndoa yao na mwalimu wao Romain Folz muda wote kuanzia hivi sasa pengine wakaachana. Kwako wewe kama shabiki na mpenda mpira, una kipi cha kuzungumzia kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa pili?
Kila ujue kinachotokea sasa hivi ni kwamba Yanga wana mpira wao kichwani. Huo mpira wao hawajauona. Na kama hawajauona lazima watamfukuza tu, lazima waite kocha ambaye aliyeharibu Yanga ni Gamondi na yule Nabi. Mpira wa Nabi bado hawajauona, mpira wa Gamondi hawajauona.
Kwa hiyo ndio hii kitu ambacho kinasumbua washabiki wa Yanga Afrika. Kwa sababu ukimwangalia Gamondi Mbeya mbona alitoa sare? Ukimwangalia nani alitoa sare Mbeya. Kwa hiyo wai leo iwe foili wamtoe foili wa watu. Wamwache tu aendelee kuwepo ndani ya Yanga, foili aendelee kutamba na Yanga aendelee kuwepo.
Kwa foili atambe ndani ya Yanga.
Sasa muondoe mpeleke wapi? So mimi nani aendelee kuwepo ndani ya Yanga Afrika.
Mchungaji.
Yeah, foili aendelee kuwepo. Alafu ni kijana eh.
Aendelee kuwepo.
Yeah.
Unaona ataipeleka mbali Young Africans.
Anaweza kaipeleka mbali kwa sababu mpaka Yanga mpaka sasa hivi hajakosea. Mpaka mida hii hajakosea.
Ndio.
Na hajakosea kokote kwa sababu Mbeya Gamondi mwenyewe amewahi kupata sare. Huyo Nabi amewahi kupata sare Mbeya. Na mechi moja akafungwa.
Ndio.
Itakuwaje leo bwana foili wa watu kapata sare leo mumfukuze? Aendelee kuwepo tu, hana shida yote. Kijana wa Kifaransa yule.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, kuna taarifa yenye furaha ama yenye matumaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya usajili kutokea pale nchini Kenya Mohamed Bajaber kupona. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, furaha yako ama kiu yako kubwa kutoka kwa mchezaji wenu huyu ni ipi?
Nyota. Ni nyota mpya ambaye anakuja ndani ya Simba Sports Club. Ndio mchezaji ambaye atang'aa kuliko wachezaji wote. Mimi ndo nakwambia. Mpira anaocheza ndo mchezaji, ndo mpira wa Simba Sports Club. Simba wana mpira wao na wana wachezaji wao, aina ya wachezaji wao. Aina ya yule ndo aina za kina Chama, aina ya yule ni aina za wachezaji ambao wanachekana mpira muda mwingi. Umeona? Ndio vitu ambavyo washabiki wa Simba wanapenda. Kwa hiyo bwana yule atang'aa sana ndani ya Simba Sports Club. Na nahisi leo ataanza.
Leo ataanza.
Leo ataanza na wana Simba watamuona. Ya.
Wewe shauku yako kubwa ni nini sasa?
Ni kumuona acheze na tuweze kumtathmini. Na leo akicheza watoto macho yote atakuwa kwake. Kwamba ana nini, kwa sababu wengine wenzake wote wameshacheza. Yeye toka aje Simba hatujamuona hadharani akicheza. Kwa hiyo leo tunaenda kupata kitu kipya kupata kwa anaitwa nani?
Bajaber.
Bajabiri. Tunaenda kumpa Mohamed Bajabiri ambaye mimi namfananisha na Nixon ya uchezaji wake.
Kwa baraa jipya limeshutua.
Nasema hivi Simba hii sasa itakuwa kazi. Sijui unajua mwalimu anayekuja anakuja na jambo jipya. Wale unaoona wanacheza unaweza kushangaa tena wachezi. Wale unaona, mfano nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Leo hii anaonekana Budo tena amekuwa star ndani ya Simba kwa mpira ambao ameonyesha siku mbili tatu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwalimu huyu aliyekuja naye atakuja na wakwake. Kwa hiyo Simba itabadilika na mambo mengi sana yatabadilika ndani ya Simba. Yeah.
Kwa Simba ya asali na maziwa imetua.
Tena ya mwaka huu itakuwa ni zaidi kuliko Simba zilizowahi kuziona. Kwa sababu umepata mastreka ambayo sijawahi kuona kwenye nchi hii. Mastreka wote watatu. Mtu una Mukwala, mtu una Soa. Umeelewa? Una mwalimu. Kwa sababu mwalimu magoli anayofunga ni ya peke yake. Soa magoli yake ya peke yake. Mukwala ukija juu yumo, ukija chini yumo. Kwa hiyo Simba mwenyewe atambe tu sasa hivi. Winga huko unachagua tu, je niende na Sawala, je niende na Kimnenisi, niende na nani? Wewe mwenyewe unachagua. Hapa chini unaenda na Kante. Ukiona vipi umekasirika sana unasema hapana Kante hapana bwana, kwanza niende na huyu wa siku zote ambaye tumemzoea. Ukienda namba 10 hapa, jana cheze au asio nimalize benchi au waende bwana huyu bwana mdogo. Yaani Simba sasa hivi kila sehemu iko vizuri. Kuanzia beki mpaka mbele. Mwalimu mwenyewe ashindwe tu. Yaani katika mwalimu ambaye ametengenezwa timu ni huyu. Yeye mwenyewe ashindwe kuendeleza. Mimi nikipewa hata mimi Simba ile nafundisha.
Mchungaji.
Vizuri sana kwa sababu una kila kitu. Kwanza nitawakimbiza kwanza wapate pumzi. Kimbiza kweli kwenye jua. Alafu jioni nakwambia kocha msaidizi hebu apange hapo. Wanapanga. Alafu captain anamwambia naweza uhuru mpaka captain anamwambia hebu panga timu. Wanapanga timu ina click. Simba ile hata wewe unashindwa kupanga hata wewe. Simba imeenea ni wewe mwenyewe tu.
Kwa hiyo ubingwa safari hii uhakika.
Usipochukua ubingwa mwaka huu utachukua mwaka gani? Sababu ndio mwaka kuchukua ubingwa, usipochukua mwaka huu utauchukua lini? Simba imekamilika kila idara, sisi wenyewe tushindwe. Na nikwambie kitu kimoja. Katika kipindi ambacho Yanga wana timu ya kawaida sana ni mwaka huu. Yaani grafu ya Yanga imedrop, imedrop, imedrop. Na grafu ya Yanga kudrop ni wachezaji wawili tu, ambaye ni Chama pamoja na Aucho, ambao wawili wamenyofolewa Yanga wakaenda Singida.
Singida.
Na hao wawili ndio wanaipa Singida matokeo. Angalia sasa tofauti, bado hujanielewa. Yaani walionyofolewa Yanga wawili ndio wameenda Singida na Singida inang'aa. Singida ni nzuri kuliko Yanga.
Mchungaji.
Sasa ana pointi 6.
Kwa Singida ni bora kuliko ni Young Africans.
Ana pointi 6, Yanga ana pointi ngapi?
Alama 4.
Sasa yupi bora kati hapo? Maana Singida ni bora zaidi kuliko Yanga.
Wanasema msimu bado mpya.
Ikitokea ligi imeisha.
Simba bingwa.
Kwa ujumla mimi ninachokwambia ndugu yangu ni kwamba hivi mwaka huu Yanga timu hawana. Na Yanga watajutia sana kitendo cha kumwacha mtu kama Aucho. Watajutia sana. Na mimi nahisi dirisha dogo Yanga anaweza kumrudisha.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.